Shukran. Tozo ina manufaa. Ukiuliza swali je, kodi, manake nitarudi kwenye hilo, so, ni kodi.
Sawa sawa.
Ukiuliza kodi ina manufaa au la, hilo ni swala ambalo hata mtoto wa miaka 3 au 4 au 5 anaweza akakujibu ndio ina manufaa. Swali ni ina manufaa kwa nani? Nani ana pesa? Nani anayeumizwa? Nani anayetajirika? Nani anayefanywa maskini? Hilo ndio swali. Ina faida kwa nani? Lakini kuuliza tu kwamba ina faida au hasara, hela ina faida. Swala ni je, ina faida kwa anayenyang'anywa au ina faida kwa anayenyang'anya?
Sawa sawa.
Ina faida kwa anayepewa au ina faida kwa anaye inayochukuliwa kwake? Haya ndiyo maswali nafikiri yanayohitaji kujadiliwa.
Uko sahihi.
Kuuliza tu sio swali linalohitaji mjadala.
Ndio.
Sasa naomba nianze kwa kusema tozo ni nini? Manake tusipofahamu what it is, tunaweza tukakosa majibu sahihi. Hii inayoitwa tozo ni kodi, ni kodi. Whether unaita tozo au unaita ushuru au unaita ada au unaita kodi au unaipa jina lingine lolote, lakini utaratibu wowote ule unaoifanya serikali au mamlaka ya serikali ichukue pesa kutoka kwa wananchi kwa nguvu, sio kwa hiari. Utaratibu wowote unaoiwezesha serikali au mamlaka zake kuchukua pesa za watu kwa nguvu, utaratibu huo hata ukitumia majina mbalimbali, lakini kimsingi ni kodi. Kwa hiyo tozo ni kodi. Kodi inayotozwa kwa huduma mnazotumia. Hiyo huduma ya kupiga simu, ya kupokea pesa kwa simu, ya kutoa pesa benki, it is a tax.
Sawa sawa.
Tuanzie hapo. Hii ni kodi. Sasa serikali, mojawapo ya hulka za serikali yoyote ile duniani ni mamlaka yake ya kutoza kodi. Kama haina mamlaka ya kutoza kodi, hiyo sio serikali, na hakuna serikali ya aina hiyo duniani. Hakuna serikali isiyotoza kodi duniani. Kwa hiyo swala la msingi ni je, hii kodi au hizi kodi ambazo tunazilalamikia ni kwa manufaa yetu au kwa manufaa ya watu wengine?
Sawa sawa.
Nani anayefaidika na kodi zinazotozwa na serikali hii? Sasa katika kujibu swali hilo tuangalie kwanza niseme kwa vile ni kodi, Kwa vile ni kodi,
Ndio.
lazima itungiwe sheria. Lazima itungiwe sheria.
Okay.
Kama haijatungiwa sheria, hiyo sio kodi halali. Kama serikali inachukua hela za watu bila kuzitungia sheria, inanyang'anya watu mali zao kiharamia. Sasa serikali yetu katika mfumo wetu wa kikatiba, mfumo wetu wa kiserikali, serikali yetu ina mamlaka makubwa sana ya kutoza kodi katika majina yake mbalimbali, mojawapo likiwapo tozo. Ukiangalia kwenye ibara ya 138 ya katiba, kama kuna mwenye katiba karibu hapo anaweza akaangalia.
Tunazo online wengine,
Yes. Ibara ya 138 ya katiba inaweka masharti ya kutoza kodi na inasema hakuna kodi ya aina yoyote itakayotozwa isipokuwa kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na Bunge au kwa kufuata utaratibu halali uliowekwa na wenye nguvu ya sheria uliowekwa kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na Bunge. Ndio maana nimesema kama haina sheria ni unyang'anyi, ni uharamia, kwa sababu kodi ya aina yoyote ile ili iwe halali inabidi itungiwe sheria au ikusanywe kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa na sheria fulani iliyotungwa na Bunge. Sasa baada ya kusema hayo, tunakwenda kwenye ibara ya 99 ya katiba yetu. Ibara hii nimeizungumza mara nyingi katika muktadha mbalimbali. Utaratibu wa kutunga sheria za fedha. Kwa maneno mengine, utaratibu wa kutunga sheria za kodi au zinazohusiana na masuala ya fedha, iwe ni kupata namna ya kupata fedha au namna ya kutumia fedha na vitu kama hivyo. Money bills zinaitwa hivyo katika Kiingereza. Ibara ya 99 ya katiba yetu inasema hakuna sheria, muswada, hoja au jambo lolote litakalojadiliwa bungeni linalohusu mambo ya fedha isipokuwa kama jambo hilo limeamuriwa na rais na kuwasilishwa bungeni na waziri. Hiyo ndio principle, ndio kanuni kuu ya utozaji kodi katika nchi yetu. Kanuni kuu ya kikatiba ni kwamba sheria yoyote, muswada, hoja au jambo lolote linalohusu utozaji wa kodi au matumizi ya fedha za nchi na mambo ya aina hiyo ambayo nimesema kigeni yanaitwa money bills, yanaweza yakapelekwa bungeni only if yameamuriwa na rais na kuwasilishwa bungeni na waziri. Sasa kila mwaka serikali inapeleka mapendekezo ya kutoza kodi wakati wa bunge la bajeti na wakati mwingine nje ya bunge la bajeti.
Inapopeleka swala lolote linalohusu utozaji kodi, inalipeleka kwa sababu limeamuriwa na rais na kuwasilishwa na waziri, awe ni waziri wa fedha au waziri wa maliasili na utalii au waziri wa mafuta wa nishati na whatever. Yeyote anayewasilisha jambo lolote linalohusu fedha anafanya hivyo kwa amri na maelekezo ya rais. Kwa hiyo tusiwe tunanyoosha kidole kwa Mwigulu Nchemba peke yake. Huko ni kuchagua mtu rahisi kumnyooshea kidole, wakati mtu wa kwanza anahitaji kunyooshewa kidole ni mpangaji wa sasa wa Ikulu ya Magogoni au Ikulu ya wapi pale Dodoma panaitwaje?
Chamwino.
Sio Chamwino, pana jina lingine.
Haya, tusaidieni jamani wenye maiki.
Ile Ikulu ya Dodoma ina jina lingine, pana jina lake mahali fulani.
Ngoja tutaitafuta.
Anyway,
Ngoja nitaitafuta, ehe. Ikulu tuseme tu.
Ikulu. Mtu wa kwanza wa kumnyooshea kidole ni Samia Suluhu Hassan, kwa sababu hakuna tozo au ada au ushuru au kitu kingine kinachohusu kodi kinachoweza kupelekwa bungeni na kupitishwa bila yeye kuamua. Waziri anapeleka. Ndivyo inavyosema ibara ya 99 ya katiba yenu. Kwa hiyo haya mamlaka ya kina Mwigulu na kina nani ni waziri wa nani anayeshughulika na mambo ya mawasiliano sasa? Maanake hizi
Nape. Nape Nnauye sasa. Nape Nnauye.
Nape, awe Nape, awe Mwigulu Nchemba, awe waziri mwingine yeyote ambaye anatoza watu ushuru, anatoza watu kodi, anatoza watu nini nini nini, wamepeleka hivyo kwa sababu wameambiwa na rais kwa mujibu wa ibara ya 99 ya katiba. Hiyo ibara imempa rais mamlaka makubwa sana ya kutuletea tozo. Asipoamua yeye hakuna tozo. Tuelewane hapa.
Na akitaka anaweza kafuta.
Tozo zinaanzia Ikulu. Zinaanzia wapi? Ikulu.
Ikulu.
Ikulu, kwa mujibu wa katiba ya Tanzania. Bunge haliwezi likaanzisha tozo. Nyie wananchi, nyie hamwezi mkaanzisha tozo, wala hamwezi mkapendekeza. Hakuna mahali imeandikwa bunge linaweza likapendekeza. Hakuna. Hakuna mahali imeandikwa wananchi mnaweza mkapendekeza. Kwa ukisikia hoja kwamba serikali inatoza tozo, imeweka tozo kwa sababu wananchi ndio wamependekeza, hizo ni porojo tupu. Mnanielewa?
Ndio, ndio.
Kuna utaratibu katika nchi hii wa wananchi au wabunge kupendekeza kodi. Bunge halina mamlaka ya kuintroduce money bills. Halijawahi kuwa na mamlaka hayo tangu lilipoanzishwa mwaka 1926. Halijawahi kuwa na mamlaka ya aina hiyo. Yanaanzia kwa rais. Tuelekeze lawama na criticism na mashambulizi Ikulu. Kwa kina Mwigulu hawa ni wapambe tu, wanaelekezwa, wanahusika yes, lakini mhusika mkuu ni huyu mnayesema anaupiga mwingi, ndio anaupiga mwingi hivyo. Unanifahamu? Nilitaka niweke hilo wazi, kusiwe na maneno maneno juu wapi panahusika.
Ndio. Uko sahihi.
Swala la pili ambalo ni muhimu sana tukalizungumza na tukalielewa. Tunasikia sikia wanasema hawa kina Mwigulu wanasema kwamba hizi tozo ni muhimu kwa maendeleo ya nchi, kwamba miradi hii wanayoizungumzia hii miradi iliyoanzishwa na Magufuli haiwezi ikasimama eti kwa sababu nyinyi mnapiga mnapiga kelele kwa sababu ya tozo.
Ndio.
Wanachotaka muamini ni kwamba hizi tozo ndizo zinazojenga bwawa la umeme kule mto Rufiji. Wanataka muamini kwamba hizi tozo ndizo zinazojenga reli hii, reli ambayo haielekei hata itaisha lini. Au wanataka muamini kwamba hizi tozo ndizo zinazojenga madaraja, mabarabara, ndizo zinazonunua ndege, ndizo zinazojenga madarasa kwa ajili ya watoto wetu na kadhalika na kadhalika. Hoja hizi ni za kweli? Je, hoja za kweli? Ukweli ni kwamba hii miradi yote hii inaendeshwa kwa fedha za mikopo. Ujenzi wa bwawa la umeme, hilo bwawa la umeme hilo linajengwa kwa mikopo, na hatujai kuambiwa ni mikopo kiasi. Kuna kipindi nilizungumza mwaka hotuba yangu ya mwaka mpya ya 2020 21,
22. Ah, okay. Ehe.
nilitoa figa za huo mradi.
Ndio.
Madeni kutoka mabenki ya nje, tena ni madeni ya mabenki, madeni ya kibiashara, sio madeni kutoka kwenye taasisi za fedha za kimataifa kama Benki ya Dunia au Benki ya Maendeleo ya Afrika au nani. Haya ni madeni ya commercial banks,
Benki za kibiashara ndio.
biashara. Ujenzi wa reli ambao vile vile hawajasema mabilioni yake ni mangapi, lakini matrilioni mengi tu, ni commercial bank loans. Inajengwa kwa nini? Kwa mikopo kutoka mabenki ya kibiashara.
Labda Tundu Lissu utusaidie kidogo ili watu waelewe athari au advantage na disadvantage, kuna tofauti ya benki za kibiashara na benki zingine hizi za maendeleo.
Ukikopeshwa, kwa sababu sisi ni nchi maskini, ukienda Benki ya Dunia unaambiwa wewe ni mkopo wako utatolewa na ile inaitwa nini? International Development Agency, IDA. Mikopo inayotolewa na AIDA ni mikopo ya masharti nafuu, mikopo yenye riba nafuu, mara nyingine haina riba. Ni mikopo yenye ambayo inaanza kulipwa baada ya muda mrefu. Kwa ni mikopo ambayo ina nafuu. Mikopo inayotolewa na AfDB, African Development Bank, benki ya maendeleo ya Afrika, ni mikopo ya aina hiyo vile vile, mikopo ya benki nafuu.
Ndio. Maendeleo. Yes.
Ukienda kukopa kwenye benki za kibiashara kama Credit Suisse au Standard Chartered ambako Magufuli alikuwa anakopa huko, ukienda kukopa kwenye commercial banks unalipa riba kwa commercial rates, kwa kiwango cha riba cha soko. Na mikopo ya mabenki ya biashara ni mikopo inayomachua haraka, Kwa maneno mengine, ni mikopo inayoumiza nchi kweli kweli. Nchi zenye akili, serikali zenye akili haziendi kutafuta mikopo kwa miradi mikubwa kama hii, haziendi kwenye commercial banks kwa sababu mtafilisiwa. Kilichoifilisi Sri Lanka mpaka serikali imepinduliwa ni hii mikopo short term ya commercial banks na ya nini mifuko ya fedha hizi
Hai, World Bank na hizo au?
wala sio World Bank, wala sio World Bank. Hedge fund, haya
Ah, hedge funds.
hedge fund, pensions funds, hii mahela yanayozunguka Wall Street yale ambayo mifuko ya kijamii ya nchi tajiri, nini hela inayozagazagaa inatumika kununua government bonds ambazo zinamachua upesi upesi, mwaka mmoja, miaka miwili.
Okay.
Wakikupa hela ndani ya mwaka mmoja au miwili hujalipa, then chochote ulichonacho uko nje kinakamatwa. Ndio iliyoifilisi Sri Lanka. Unanielewa?
Ndio.
Sasa hiyo ndio mikopo ambayo amekuwa alianza kukopa Magufuli. Ndio maana deni la nchi yetu la nje lilikuwa katika miaka 5 ya Magufuli, deni lilikuwa karibu mara mbili au tatu au nne ya miaka 10 ya Kikwete, kwa sababu miradi ya aina hii ya Magufuli kana World Bank.
Kweli.
World Bank watakuuliza leta feasibility study ya kutuonyesha kama hili mradi lako litakuwa na manufaa yoyote kiuchumi, kama unaweza ukarudisha hizi hela. Wana masharti magumu, wana maswali mengi. Kwa serikali isiyotaka maswali, na mnamfahamu Magufuli alivyokuwa, naenda kwa Swiss banks, naenda kwa Standard Chartered, naenda kwa commercial banks.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hii hoja kwamba mnalipishwa matozo ili miradi hii ijengwe ni hoja ya uongo. Hata madarasa ya shule za msingi ambazo yamejengwa jengwa, si walikuwa wanatuambia mwaka jana tu, mwaka jana, mwaka huu, mama amekwenda World Bank, IMF,
Mwaka huu, mwaka jana na mwaka huu ndo wamepata. Tumepata mwaka huu.
Sasa leo wanazungumza habari ya kwamba zinajengwa kwa tozo, wanamfanya nani mjinga? Wanawafanya Watanzania wajinga.
Wajinga wameisha Tanzania. Ehe.
Unaifahamu? Sasa kwa hiyo issue ni kwamba hizi tozo na kodi zinazotozwa hizi sio fedha inayokwenda kwenye miradi ya maendeleo. Kama haiendi kwenye miradi ya maendeleo, inaenda wapi? Inaenda kwenye kitu kule bungeni huwa kinaitwa bajeti ya matumizi ya kawaida.
Kwa Kiingereza ndo current.
Bajeti ya recurrent expenditure. Bajeti ya maendeleo tulishawaachia wafadhili.
Kaka, na kuongezea na pointi kidogo hapo, kuna hoja moja walituambia madarasa yamejengwa na hela za COVID, zile COVID relief, wengine walizipeleka kwenye kuinua uchumi wao, walijengea madarasa, ndio walivyotuambia.
Amen. Amen. Hoja ni kwamba hizi tozo ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida, kwa ajili ya recurrent expenditures, kwa sababu serikali yetu kwenye masuala ya miradi ya maendeleo yalishaachiwa aidha kwa wafadhili au kwa fedha za kukopa mabenki na taasisi zingine za fedha za nje. Kwa hii tozo ni kwa ajili ya kununulia ma V8, kwa ajili ya kulipana maposho, kwa ajili ya kulipa mishahara, kwa ajili ya kumaintain serikali na watu wake.
Sawa sawa.
Na serikali yetu wala si kitu cha kubishana sana, ni serikali yenye matumizi makubwa ya anasa na yasiyokuwa na faida yoyote kwa wananchi, yasiyokuwa, narudia tena, yasiyokuwa na faida yoyote kwa wananchi. V8 ya waziri au ya katibu mkuu au ya mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa au DAS au RAS au kulipana posho au kujenga haya majengo makubwa ya serikali. Tuna ikulu mbili sasa hivi. Tuna ikulu Dodoma, tuna ikulu Dar es Salaam. Tuna wizara ziko Dodoma, tuna wizara ziko Dar es Salaam. Unalipa bili Dar es Salaam, unalipa bili Dodoma. Waziri akienda Dar es Salaam analipwa posho ya nini? Analipwa posho kwa sababu akienda huko anadai yuko amesafiri kikazi. Akiwa Dodoma amesafiri kikazi kwa sababu ana ofisi Dar es Salaam vile vile. All that inalipiwa na kodi hizi na tozo hizi. Ni kwa ajili ya kuwa maintain walioko madarakani na kulipana mishahara yao na vitu kama hivyo. Kwa hivi ni vitu muhimu sana kuvielewa. Wanataka muamini kwamba hizi ni kwa ajili ya maendeleo yenu. Sio kweli.
Ndio.
Sio kweli. Maendeleo yenu kama yapo kweli, manake ya mamiradi haya ndio maana hayaishi. Ni ulaji. Ni ulaji. Ukisoma taarifa za miradi hii, taarifa huru, ni mabomu. Mabomu. Ununuzi wa ndege zimenunuliwa kwa mamikopo ni mabomu. Nani anayebisha?
Ndege hizi ambazo zimekuja
Ndio, ni mabomu. Nani anayebisha? Nani anayebisha? Baada ya yote ambayo tunayafahamu juu ya hasara za hizi ndege, nani anayebisha kwamba sio mabomu? Lakini mikopo,
ni mikopo, ndege ni mikopo, sio cash kama tulivyoambiwa mwanzoni na Magufuli.
uwanja wa ndege Chato ni mabomu. Reli, huo ujenzi wa hiyo reli, ukiambiwa na wachumi, watu wanaofahamu uchumi, ni bomu. Yaani Tanzania hii isiyokuwa na umeme wa kuwasha mwezi mzima bila kukatika, mnaambiwa kwamba mtakuwa na reli ya umeme masaa 24.
Yaani mimi mpaka sasa hivi sijaelewa Lissu hilo. Ngoja ngoja tukipata mtu akutuelewesha.
Mabomu. Watu wanatajirikia kwenye mabomu haya. Ndio maana hawezi wakatoa hawezi wakatoa hiyo mikataba bungeni. Mnajengewa bwawa la umeme. Bomu. Nasema mimi bomu. Na ukitaka kujua bomu, uliza ni mradi wa gharama kiasi gani. Kuuliza gharama, kujua gharama ni kosa.
Sio kosa.
Mpaka sasa gharama jumla itakuwa kiasi gani? Mpaka sasa hivi zimetumika kiasi gani? Matarajio yake ya kiuchumi kiasi gani? Huo umeme mnaoambiwa utazalishwa megawati sijui 2300 sijui na ngapi, Hayo ni mahesabu ya miaka ya 70. Hii miaka ya ukame hii, hayo maji yako wapi ya kutoa umeme wa aina hiyo? Bomu. Lakini wajinga ndio waliwao. Tunaliwa kwa sababu ni wajinga.
Ndio.
Ukiambia haya ni maendeleo, haya mnakubali, mnapiga makofi. Kwa hiyo nirudi kwenye hoja, niwaachieni nani. Kwa hiyo hizi
Ndio.
tozo tuzilipe kama tunataka kuzilipa, tuzilipe, lakini tukijua kwamba ni kwa ajili ya maviete na kwa ajili ya manyumba yao na mishahara yao na posho zao, kwa ajili ya matumizi yao. Yale ambayo wanayaita ni ya maendeleo wanayakopea nje na mtayalipia kwa kodi zingine. Unanifahamu?
Ndio, ndio.
Kuna mahali nimesoma kwamba waliambiwa na IMF kwamba masharti ya huo mkopo ambao mama ametupatia ambao amesifiwa sana, sharti lake mojawapo kubwa ni kitu kinaitwa serikali iongeze jitihada kwenye kitu kinaitwa domestic revenue mobilization. Serikali iongeze nguvu katika kupata fedha za ndani. Domestic revenue mobilization ni sawasawa na nini? Na tozo. Tozo. Kwa sababu serikali ikishalipa hayo madeni ya IMF haina hela zingine za kufanya nini?
Ndio.
Za kufanyia mambo yao. Na IMF huwa hai nini? Ni ya kwanza kulipwa. Na hao hizo commercial banks na hizo taasisi za fedha nilizozisema, katika mlolongo wa watu wanaopaswa kulipwa huwa ziko mbele kabisa. Wakisha kata za kwao, zinazobaki ni kidogo, mnaambiwa, serikali inaambiwa hizo za kujiendesha mkafanye domestic revenue mobilization, mkaongeze vyanzo vya fedha vya ndani. Wakija huku wanawaambia tozo, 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 tozo.
Kwa hiyo ni sharti.
Oh yes. Oh yes. Kwa hiyo ni hivyo,
Na hii inafanana na ile structural adjustment program ya miaka 80 ambayo World Bank na IMF walifanya kwa nchi sio tu ya Tanzania lakini nchi nyingi za Kiafrika na Latin America.
siku zote IMF inapokupa fedha na fedha za IMF sio fedha za, in fact huwa sio fedha za nani, za miradi ya maendeleo. Fedha za miradi ya maendeleo ni fedha za Benki ya Dunia. Fedha za benki za IMF ni fedha za kubalance nani, za kuweka nini, balance of payment, za kuhakikisha kwamba katika mapato na matumizi ya serikali kukiwa na nakisi, kama serikali haina uwezo wa kulipia huduma zake inazozipata kutoka nje, ina negative balance of payment na mataifa ya nje, IMF ndio inaingia hapo, inakupa fedha za kubalance vitabu vyako.
Payment, yeah.
Ndio maana madeni yake ni ya muda mfupi. Na condition kubwa ya IMF inapotoa misaada ya aina hii huwa ni jifunge mkanda. Hakikisha mmejifunga mkanda ili mlipe hii mikopo yetu. Ndio maana ya domestic revenue mobilization. Wakati ule miaka ya 80 ya 90 ilikuwa unataka hela zetu, binafsisha. Binafsisha mashirika yako ya umma, punguza matumizi ya serikali. Kwa hiyo ondoa huduma za afya, ondoa elimu, ondoa nini, watu walipie hizi huduma. Unanifahamu? Sasa ni tozo.
Ndio.
Sasa ni tozo. Kwa hiyo hoja yangu ni hiyo. Mnalipishwa tozo kwa sababu mama anaupiga mwingi, ndiye anayeamua tozo zilipwe, mlipe tozo. Kwa katiba yetu asiposema yeye haipiti. Kama mnataka iondolewe, inabidi tuende kwake.
Na asipotaka hatuna cha kufanya.
Msipotaka hatuna cha kufanya, tuongeze nguvu. Haya ni masuala ya kisiasa. Serikali huwa zinabadilika au zinabadilisha sera kwa sababu ya political pressure ya wananchi. Kwa hiyo habari ya kwamba wasipotaka, manake nini? Tukae kimya basi?
Na ndio wanavyosema kwamba tushauri.
Sio tushauri, tujiandae kuondoa madarakani.
Sawa sawa.
Tujiandae kumwondoa Mama Samia Suluhu Hassan madarakani. Tutafute katiba mpya. Tutafute katiba mpya, tuweke demokrasia, tuweke mfumo mpya wa uchaguzi ili tuwaondoe madarakani. Tuweke utaratibu bora zaidi wa serikali itakayosikiliza wananchi. Na kuondoa watu madarakani ni utaratibu unaoruhusiwa kabisa na katiba ya nchi. Sisi ni nchi ya vyama vingi. Kwa kusema tuwaondoe madarakani, wasitubabaishe, oh mnakosea.
Ndio.
Hatukosei.
Eti uhaini. Ehe.
Serikali isiyotakiwa na wananchi kuondolewa madarakani. Haya mambo ya kutishatisha watu haya ni mambo ya Magufuli. Nimekuwa nazungumza mara nyingi kwamba sasa tuna shida ya umagufuli bila Magufuli mwenyewe, kwa sababu matendo yake yanaendelea licha ya yeye kwamba amekufa. Hii habari ya kutisha watu wanaozungumza, wanaotoa maoni ni mambo ya Magufuli, ni umagufuli, na tusikubali umagufuli. Hatukubali umagufuli wakati wake, tusiukubali wakati ameshakufa yeye. Tumwambie nani Samia Suluhu Hassan na mawaziri wake na mapolisi wake kina Kingai hao walikuwa wasingizia watu kesi za uongo hawa. Tuambie hatutaki mambo ya umagufuli. Mimi nimemaliza.
Asante sana Lissu. Lissu, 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 Lissu.